Mtazamaji wa Wazohuru TV, leo ni tarehe 14 mwezi wa 4 na tupo hapa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, na nyuma yangu ni halaiki wa mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi. Nipo hapa na mzee mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, naye atajitambulisha. Wanakuita nani mzee?
Ni Kopriano Hosea Kitomari.
Mzee, umetokea eneo gani hapa Meru?
Nimetokea Sing'isi, kijiji cha Sing'isi. Mimi ni mwenyekiti wa tawi.
Mwenyekiti wa tawi, umejiandaje kwenda kupiga kura yako ya maoni ya kumchagua mgombea kwa ajili ya kuwakilisha chama chenu?
Nimejiandaa kuja kumchagua kiongozi ambaye atakuwa mwadilifu na kiongozi ambaye ni mchapakazi, ili tuweze kuweka jimbo letu likawe huru kwa ajili ambaye alikuwepo hakuwa na kazi yoyote ameifanya katika jimbo letu la Magharibi.
Kwanza niseme kwamba sijaja kama mpiga kura, nimekuja kama mmoja wa waandaaji wa mchakato huu wa uchaguzi. Ni jambo la kushukuru Mungu, tumefika wote, wajumbe wote wako salama na wamejiandaa kutekeleza kanuni ya Chama cha Mapinduzi ya kufanya mchakato mzima wa kupiga kura za maoni.
Kama mmoja wa waandaaji, siku ya leo mnatarajia kupata labda idadi gani ya wajumbe watakaopiga kura za maoni?
Mpaka sasa niseme tu wazi kwamba zaidi ya asilimia 80 ya wajumbe wote tunatazamia wamefika eneo hili. Kwa hiyo wajumbe kwa asilimia kubwa kabisa tunaamini zaidi ya asilimia 95 itapiga kura. Kwa hiyo swala la wajumbe kuwepo hilo halina shida, wajumbe wote wamehudhuria na tayari kama unavyoona getini pale unafanyika uhakiki wa kuhakikisha kwamba wajumbe wote wanaoingia kupiga kura ni wajumbe halali. Kwa hiyo yale maneno maneno kwamba kuna mamluki na nini hayapo. Wajumbe wote ni halali, unafika na kitambulisho chako cha ujumbe, kitambulisho chako cha kura kuthibitisha wewe ni yule, na unapiga tiki then unapita. Kwa hiyo kila katibu anapita na watu wake, wanahesabiwa na kuhakikisha kwamba ni wajumbe halali.
Na baada ya zoezi hili nini kitakachoendelea?
Baada ya zoezi, kwanza kabisa wakishaingia ndani, kila mgombea atapewa nafasi ya kujieleza. Akishajieleza watapewa nafasi ya kuulizwa maswali. Wakishaulizwa maswali, baadaye wajumbe wataamua kwamba nani wamchague kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya hapo ya mchakato huu pia tunafahamu halmashauri kuu ya chama ina nafasi yake, kamati kuu ina nafasi yake. Kwa hiyo atakayepita leo hapa anaweza akawa na nafasi nzuri kupitishwa na halmashauri kuu na kamati kuu. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu wa mchakato, bado michakato mingine ya chama inaendelea.
Sawa, tunashukuru.
Asante sana.
Asante.
Saizi
Salama. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Sawe Pallangyo.
Sawe, mzee Sawe, umetokea eneo gani hapa Meru?
Mimi nimetokea kata ya Sela Sing'isi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya. Ndio.
Umejisikiaje kupata fursa ya leo kupiga kura yako ya maoni kwa ajili ya kumchagua mtu atakayewakilisha chama chenu katika nafasi ya kugombea ubunge wa Arumeru?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu tulichagua viongozi ambao tulitegemea watatuletea maendeleo, lakini imekuwa sivyo. Sasa tunahitaji mtu mwingine ambaye ataleta maendeleo na kututoa hapa tulipo na kutupeleka mbele zaidi.
Mama ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia atakuwa kwenye mkutano wa siku ya leo kwa ajili ya kupiga kura yake ya maoni. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Wanakuita nani na unatokea eneo gani hapa Meru?
Mimi naitwa Susan Muenza, natokea maeneo ya Poli.
Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wanachama ambao watapiga kura ya maoni siku ya leo hapa kumchagua mtu atakayepeperusha bendera ya chama chenu?
Kiukweli najisikia vizuri sana, maana leo tunaenda kupata mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kupitia kura zetu za maoni. Na tunaamini kabisa mgombea ambaye tutampata siku ya leo atakuwa ni makini, ambaye anaweza kutetea jimbo la Arumeru Mashariki, maana tumekuwa na kiu hiyo kwa muda mrefu sana, hususan ukizingatia kwamba jimbo lilikuwa upinzani. Kwa hiyo naamini unaona ni furaha kiasi gani ambayo ninayo.
Mtazamaji wa Wazohuru TV, hii ndio hali halisi hapa Chuo Kikuu cha Makumira Arusha. Kama unavyoona nyuma yangu ni halaiki ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi pia na wajumbe wa mkutano wa siku ya leo wakiwa tayari kujiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga kura za maoni za kumchagua atakayewakilisha Chama cha Mapinduzi katika harakati hizi za kupata mbunge wa Hapa Arumeru Mashariki. Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Makumira ni mimi Innocent Natai Wazohuru TV. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.